BMG, pamoja daima.
Nitatimiza wajibu wangu wa kusoma kwa juhudi na kuhakikisha kuwa nitapata ufaulu wa daraja la kwanza au la pili tu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Bwiru Wasichana iliyopo Ilemela mkoani Mwanza wakila kiapo cha kusoma kwa bidii ili kufaulu kwa daraja la kwanza na daraja la pili pekee katika mtihani wao wa mwisho mwakani 2023.
Itatuwezesha basi sisi kuweza hata kusoma kwa bidii, kuweza hata kusikiliza vizuri jinsi walimu wanavyotufundisha, na hata itatusaidia tuweze hata kuja kuwasaidia wazazi wetu huko mbeleni, kwa sababu sisi tukifanya vizuri kama madada, basi tunaweza hata tukawasaidia na wadogo zetu.
Wamekula kiapo hiki wakati wa hafla ya kuipongeza shule hii baada ya kufanikiwa kuondoa ufaulu wa daraja la 4 katika mtihani wa kidato cha sita mwaka huu 2022, ambapo itakumbukwa shule hii ya Bwiru Wasichana ilifanikiwa kuondoa 0 miaka mitatu iliyopita.
Kwa sababu mimi najua nimekula kiapo, itanilazimu na itanibidi nisome kwa bidii ili niweze kufikia ufaulu wa hali ya juu na kufaulu zaidi kuliko wale waliopita. Kwa sababu wale waliopita sawa wamefaulu, wamepata 1 na 2, lakini kuna zile 3. Sisi form 6 ambao ndio mwaka 2023 matokeo yetu yanasubiriwa. Tunaahidi tutajitahidi ili tuweze kuzifuta zile 3 na kumaintain hizo 1 na 2, ambapo 1 tutahakikisha ziwe nyingi ili kuinua ufaulu wa shule yetu na sisi wenyewe, kwa sababu hayo matokeo yanaweza kutusaidia tutafika mbali, ndoto zetu zitaweza kutimia.
Mwaka 2017 shule ya Bwiru Wasichana ilianza mikakati ya kuinua ufaulu kwa wanafunzi, lakini pia kuwajengea uwezo wa kujitambua ili kujiepusha na vitendo vya ukatili wa kijinsia vilivyokuwa vinatishia hatima yao ikiwemo kupata ujauzito. Mikakati hiyo iliungwa mkono na shirika la kutetea haki za wanawake na watoto Kivulini. Wakati huo, kati ya wanafunzi 435 waliohitimu kidato cha sita, 22 walipata daraja la kwanza, 120 daraja la pili, 219 daraja la tatu, 50 daraja la nne na wanafunzi 24 wakapata sifuri.
Tukajiuliza, kama taifa limetutuma hapa kuja kufanya kazi, je, hii ndio kazi ambayo tunaifanya kweli? Tukawa pamoja na wadau hawa ambao wanapambana kumwinua mtoto wa kike na kupinga ukatili kwa wanawake pamoja na watoto wa kike. Tukajiuliza, je, watoto hawa kama wanapata division 0, maana yake basi hatuwatendei haki, tunawatendea ukatili.
Jitihada zikafanyika na hadi kufikia mwaka huu 2022, kati ya wanafunzi 410 waliohitimu kidato cha sita, 121 wamepata daraja la kwanza, 211 daraja la pili na 78 daraja la tatu, na kufanikiwa kuondoa daraja la 4 na hivyo kuhamishia nguvu za kuondoa daraja la tatu katika mtihani ujao.
Tunaanza kuona mwanga, tunaanza kuona inawezekana. Sasa vita yetu tena sio ya division 0, sio ya division 4, bali tunakwenda kutokomeza division 3 na kuhakikisha zile division 2 zinabaki chache na kuziona mpaka tuweke miwani ili tuweze kuona maandishi makubwa kwamba zimebakia ngapi.
Mkakati wa kwanza ni kuwabaini wanafunzi wenye uwezo mdogo na kuwaandalia mpango maalumu wa kuwasaidia kama vile kuwapa mazoezi ya mara kwa mara na kuwafanyia masahihisho. Pia kuwapa walimu wa kuwasaidia kwa ukaribu zaidi. Mkakati wa kwanza huo. Mkakati wa pili, kuwabaini pia wanafunzi wenye uwezo mkubwa, kisha kila mmoja kuchagua wenzake wanne ambao watashirikiana kuendelea kufanya vizuri. Mkakati wa tatu ni kuwa na open test ili kuwafanya wanafunzi kuwahi kutoka likizo.
Matokeo yakiwa mabaya, tuna utamaduni ya kuyafanya kuwa ya mkuu wa shule na walimu.
Alafu wengine wote wawe wanafunzi au wazazi au mamlaka ya elimu, tutakuja na vitisho bila kuja na suluhisho. Nichukue fursa hii kuwaomba wazazi na hasa baadhi ya maafisa elimu nchini kote, mimi tunafanya kazi sehemu nyingi, baadhi ya maafisa elimu, sio wote, tabia ya kutoa vitisho na kuwauliza walimu wakuu, niliupataje uafisa elimu? Nitakutumbua kabla sijakutumbua, nitakushusha cheo cha ukuu wa shule, kama vile anaongea na mtoto wa kichekechea. Haijengi umoja, haijengi tija, haijengi mshikamano wala uwajibikaji wa pamoja. Nataka kama ambavyo matokeo yakiwa mazuri ni ya kwetu wote, yakiwa mabaya, au afisa elimu wa kata au afisa elimu wa wilaya, wa mkoa, aje tukae pamoja, tuanze kama tulivyoanza. Na niombe Wizara ya Elimu na mamlaka zote za mikoa na wilaya zije zichukue modo hii, ndipo tutaweza kuleta tija. Nipongeze serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, inatoa pesa ya elimu bila malipo, na sasa hivi ameenda mbali mpaka kidato cha sita. Tumpigie makofi. Changamoto iliyopo, value for money hatuipati, thamani ya fedha. Thamani ya fedha ni ufaulu.
Hata hivyo, licha ya mafanikio yaliyofikiwa na shule hii ya Bwiru Wasichana, bado inakabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa, wataalamu wa maabara pamoja na walimu wa masomo ya sayansi na sanaa, na hivyo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu kuhimizwa kusaidia utatuzi wa changamoto hizo.
Mbali na kuzichukua changamoto hizi, lakini changamoto ya madarasa itakuwa ni ya kwanza kutatuliwa kabla ya changamoto hizo zingine.
Hii ni BMG TV. Mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.